Na Yesu, tumsherehekee Bwana, tumsherehekee Baba kwa sababu ya uwepo wake siku ya leo anapokuja madhabahuni kuleta ujumbe wa leo kwa jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Feel at home.
Amen. Amen. Nashukuru Bwana kwa hayo. Kwanza ningependa mke wangu, pengine hujamjua, ndiye mke wangu, apate kutusalimia alafu niendelee. Karibu sana.
Amen. Bwana atukuzwe. Sidhani kama kuna mtu hanijui. Bwana asifiwe. Lakini asubuhi ya leo ni asubuhi mpya. Nimeokoka. Kristo ni Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Amekuwa tegemeo, kimbilio na hata amekuwa msaada wa karibu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ninamshukuru huyu Mungu ni kwa sababu ninamtarajia asubuhi ya leo, na kama vile mchungaji amesema, ukimtarajia huyu Mungu utaenda kama umeshiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi asubuhi ya leo namtarajia ni kwa sababu nina njaa na hata nina kiu ya neno lake. Na ninajua asubuhi ya leo kupitia mtumishi wa Mungu ambao asubuhi ya leo ametupa, tutaenda tukiwa tumeshiba kama wewe mwenyewe utataka kushiba. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata chakula kikiwekwa mezani, bila wewe kuchukua kijiko na kuweka mdomoni, hauwezi shiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo Kuna chakula ambacho Mungu wetu ameandaa, ni kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya mioyo yetu, kwa sababu ya familia zetu, na hata ni kwa sababu ya kanisa kwa jumla. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningekwambia kwamba tarajia huyu Mungu ambaye anatushibisha, tarajia huyu Mungu ambaye anatenda miujiza, nawe utatendewa. Bwana wabariki.
Amen. Bwana akubariki sana. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Tafadhali ketini chini na Bwana wabariki tunapoendelea pamoja. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenikirimia siku ya leo. Najua ya kwamba ni mpango, ni makusudi yake Mungu, nikawa siku ya leo ndiye Mungu atakayenitumia nikiwa sauti yake katika madhabahu haya. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu hakika si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kumtumikia Mungu na kuishi ndani yake si jambo la kawaida. Ni mapenzi ya Mungu, ni neema na rehema zake Mungu kusimama mbele za watu na kuleta ujumbe kama jinsi Mungu ametazamia tukaulete ama ukaletwe. Kwa hivyo nashukuru Bwana sababu ya nafasi hii na nasema Bwana ni mwaminifu. Jambo la pili, nashukuru kila mmoja wetu ambaye amekuja siku ya leo katika madhabahu haya ili tukapate kumwabudu Mungu pamoja, tukamtolee Mungu wetu dhabihu za mioyo yetu, za roho zetu, ili zidi kuinuliwa na kuhimidiwa katika maisha yetu kwa kila maeneo ya maisha. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu yenu. Jisikie uko mahali panapofaa, panapostahili, mahali ambapo ni pakubadilishiwa maisha yako. Vile ulivyokuja hautarudi hivyo nyumbani. Utakuwa umeinuliwa, umebarikiwa, umeelekezwa, umeongozwa, umehekimishwa, umeshauriwa, umepewa nguvu za wiki ijayo, na sio wiki ijayo tu, ni katika maisha yako yote, ukizidi kukaa katika Bwana na kuzidi kumjua zaidi. Amen. Kwa hivyo Bwana wa uzima awabariki kila mmoja wetu, ujisikie uko mahali panapofaa, na wewe ni wa dhamana sana, wewe ni wa muhimu sana kwa sababu ya kuja katika madhabahu haya siku ya leo. Na wewe ni wa maana sana ni kwa sababu umeitanishwa na madhabahu hii. Madhabahu hii kama vile tunavyojua, Mungu ananena, Mungu anatujenga, Mungu anatuthibitisha, Mungu anatusaidia katika maeneo yote ya kimaisha. Kwa hivyo fungua moyo wako, fungua roho yako, ukijua ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi siku ya leo na atazidi kufanya maisha yetu yakabadilike na yakaendelee ikiwa na nguvu zake na uwezo wake. Bwana asifiwe sana. Hivyo siku ya leo nashukuru Bwana ni kwa sababu siku ya Jumapili tulianza mtumishi na mchungaji na baba wetu wa kiroho katika madhabahu haya alianzisha mafundisho ambayo inayoitwa kujua Mungu katika kiwango cha kibinafsi. Amen. To know God at a personal level. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo ambayo nitakayoendelea nayo, to know God at a personal level, kumjua Mungu katika kiwango cha mtu binafsi. Na ni kwa sababu hiyo ndiyo kichwa ya ujumbe, na huo ndio ujumbe ambao nitakauendeleza, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa kufundishwa jinsi ya kumjua Mungu katika kiwango cha kibinafsi, kujua Mungu wewe mwenyewe na kuenenda pamoja naye na kushirikiana na yeye katika maisha yako. Na hivyo ndivyo tukafundishwa siku ya Jumapili kuhusu watumishi wa Bwana ambao waliomjua Mungu wao, na Bwana akawa na wao katika maisha yao, na mambo makuu na ya ajabu ikatendeka katika maishani mwao. Ni kwa sababu walijua Mungu wao kikamilifu, walikuwa wamejitoa na kujipeana bila kubakisha chochote katika maisha yao. Hivyo ndivyo nasi siku ya leo, katika nyakati na wakati tunaoishi, ni vizuri tujuane na Mungu wetu katika kiwango cha kibinafsi, katika kiwango ambacho si cha kiumati, lakini ni kiwango chako wewe na Mungu wako. Inaposemwa Mungu wa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, isemwe hata Mungu ambao. Bwana asifiwe. Isemwe Mungu wako wewe mwenyewe, kwa sababu ya jinsi amepelekana na wewe na yale amekutendea.
Yale ambayo ametenda kwa kila mmoja, iwe ni dhahiri, iwe ni ushuhuda, iwe ni kitu kinachoonekana, na aitanishwe na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaishi katika nyakati na wakati ambao ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu wetu ajulikane na atoke kutoka kuitwa Mungu wetu, Mungu wa madhabahu ya baraka. Hiyo ni corporate God, ni Mungu wa umoja, Mungu ambao tunaoshirikiana pamoja. Tunapokuja madhabahuni haya tunasema ni Mungu wetu, lakini inahitajika tuenende katika kiwango cha kibinafsi. Kila mtu hapa ajue Mungu wake, amuelewe, amfahamu katika maisha yake, katika mienendo yake, katika njia zake, katika matendo yake, katika matokeo yake, katika matunda na mazao yake, ajulikane ni kwa sababu Mungu anamtumia na Mungu anapelekana na yeye. Kwa hivyo siku ya leo nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Na kama vile tulivyofundishwa siku ya Jumapili na our key verse ama mstari wetu ambao unatuelekeza kujua Mungu wetu, tuliona kwa katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32b, na tukaona ya kwamba wale wajuanao na Mungu wao watakuwa na nguvu na watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Hivyo ni kusema ya kwamba ni vyema kujuana na Mungu. Ni kwa sababu gani? Unapojuana na Mungu wako, point number 1, those who know their God, they will be strong and courageous in every situation and every circumstances of life, and they fear no more. Hawaogopi. Wale wajuanao na Mungu wao watakuwa na nguvu na watakuwa na uwezo na hawataogopa kwa kila mazingara, kwa kila hali, kwa kila mapito maishani mwao. Watakuwa tu hodari na watakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Wale wajuanao na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi hawaogopi kwa sababu ya matukio wanaokubana nayo, kwa sababu ya hali wanazopitana nazo, wanazokubana nazo katika maisha haya tuliyo nayo. Maisha tuliyo nayo nyakati na wakati huu yamejaa changamoto za kila aina. Kuna maradhi, kuna magonjwa, kuna ufukara na umaskini, kuna vita, kuna aina nyingi zinazofanya mtu awe muoga, aogope, awe na hofu katika moyo na katika roho. Lakini unapojua Mungu, ninapojua Mungu katika kiwango cha kibinafsi, mimi nitakuwa na nguvu na nitakuwa hodari. Bwana asifiwe. Sitaogopa kwa mazingara na hali na mapito yote ninayokubana nayo maishani. Nitakuwa na nguvu za kushinda, za kustahimili, za kujiepusha na hali hiyo nzito na ngumu. Ni kwa sababu nimejuana na Mungu aliye na uwezo, aliye na nguvu, aliye na mamlaka, aliyeshinda shetani. Bwana asifiwe. Shetani alipotaka kujinua huko juu, alishushwa chini. Akashushwa chini hapa kwa sababu Mungu ana uwezo na ana nguvu. Nasi inatubidi tuwe na nguvu na uweza, ni kwa sababu tumejuana na Mungu wetu. Yeye aliye na nguvu ya kushinda shetani na pepo wachafu na nguvu za giza zilizo dunia hii. Tunapojua Mungu, ninapojua Mungu katika kiwango cha kibinafsi, ataniwezesha kushinda shetani, ataniwezesha kusonga mbele, ataniwezesha kushinda majaribu ya kila aina, kwa sababu majaribu ni mengi, hali ni nyingi zinazokwasa watu, zinazozuilia watu wa Mungu, waaminio wa Kristo, watakatifu waenende kwenye hatima yao. Lakini tunapojua Mungu katika kiwango cha kibinafsi, ushindi utakuwa dhahiri. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni ya kwamba wale wajuanao na Mungu wao Bwana pia katika wale wajuanao na Mungu katika kiwango cha kibinafsi watakuwa na nguvu katika imani zao. Bwana asifiwe. Imani za wale wajuanao na Mungu hazitakuwa imani zinazoyubayuba. Ni kwa sababu watakuwa nini? Wale wajuanao na Mungu wao, imani zao zitakuwa thabiti, Zitakuwa imara, zitakuwa zimeimarika. Tunapojuana na Mungu, ninapojuana na Mungu katika kiwango cha kibinafsi, imani yangu itazidi kuinuka, itazidi kujengeka, itazidi kuendelea kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo ninapojua Mungu katika kiwango cha kibinafsi, imani yangu haitakuwa ambayo iko chini, kwa maana nimekuwa katika Bwana, nimepelekana na yeye, nimeshirikiana naye, amekuwa baba yangu, amekuwa Mungu wangu, amekuwa akinitia nguvu kwa kila hali, kila jambo. Kwa hivyo imani yangu itakuwa imani iliyo imara, imani iliyo thabiti, sitayubayubika, kama vile maandiko inavyosema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba mtu wa nia mbili hatapokea chochote kutoka mikononi mwake Bwana. Amefananishwa na maji yaliyo ya bahari inayotoka upande huu mpaka pande ile mwingine. Kwa hivyo tunapojuana na Mungu wetu, imani zetu zitakuwa thabiti na imani zetu zitazalia Mungu matunda. Imani zetu zitakuwa zikikua, na wale wajuanao na Mungu katika kiwango cha kibinafsi, katika nyakati na siku tunazoishi ni nyakati za hatari, ni siku za mwisho ambazo manabii wengi wa uongo wameinuka na wamesimama, wanakosesha na kupotosha watu wa Mungu. Hata tumeona Wakristo wakipotoshwa njia, lakini wale wajuanao na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi wamemjua Mungu, si Mungu wa mchungaji fulani, sio Mungu wa prophet fulani, lakini ni Mungu wangu binafsi. Najua vile nimepelekana na yeye, najua vile ananitendea, ninahitajika niwe imara. Ni kwa sababu gani? Nyakati tulizo ndani yake, imani za wengi zinayubayubishwa kwa sababu ya uongo ambao umetokea duniani, kwa sababu ya kujipenda kwa watu ambao wametokea duniani. Lakini iwapo tutajua Mungu wetu katika kiwango cha kibinafsi, imani zetu lazima ziinuke. Nimjue vizuri, nimuelewe vizuri, nijue maandiko vizuri, nijue vile Mungu anavyofanya vizuri, sio kupasa papasa papasa. Sitakozeshwa na yeyote ajiitaye nabii, ajiitaye mchungaji fulani, ajiitaye mtumishi fulani. Ni kwa sababu imani yangu imekuwa thabiti katika Kristo, katika Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la pili ni ya kwamba wale wajuanao na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi, imani zao zinakuwa thabiti. Hawawezi kuwa watu ambao wanaopelekwa pande hii na pande ile ingine na mafundisho ya uongo na watu ambao hawampendi Bwana na wanasema tu kwa vinywa lakini kwa matendo haiambatani. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni ya kwamba wale wajuanao na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi, wao wanakuwa watu ambao matendo yao ni kamilifu. To be action oriented person, to do great things in the Lord, both spiritual and physical. Bwana asifiwe. Wale wajuanao na Mungu wao wanatenda mambo makuu katika kiwango, katika maeneo ya kihuduma na pia katika maisha haya tuliyo nayo. Ni kwa sababu maandiko inasema nini? Kumjua Mungu kuna faida kwa ajili ya maisha haya tuliyo nayo na kwa ajili ya maisha yajayo ya umileleni. Kwa hivyo kumjua Mungu kuna faida katika maisha yetu ya kiroho na katika maisha yetu ya kiasilia. Ina faida nyingi kujuana na Mungu katika kiwango cha kibinafsi, ni kwa sababu utazidi kuimarika, kudhibitika katika maisha ya kiroho. Utakuwa, Bwana asifiwe, hautakaa mahali pamoja, hautakaa kiwango kimoja, hautakaa vile ulivyokoka ndivyo ulivyo. Iwapo hukujua kuomba siku ya leo, kwa maana umemjua Mungu wako kwa kiwango cha kibinafsi, unaweza simama hapa na uombeshe, unaweza simama na utende vile hukukuwa unatenda hapo siku za kale ulichoamini. Ni kwa sababu gani? Umekuwa katika roho, umekuwa katika Mungu, umekuwa katika maisha ya kiroho. Maisha yako ya kiroho hayako vile tena, hauko hujasimama mahali pamoja. The spirit of Hako ndani yako. Bwana asifiwe. Unakuwa kutoka utukufu moja hadi mwingine katika maeneo ya kiroho, katika maeneo ya kumtumikia Mungu. Wale wajuao Mungu wao katika viwango vya kibinafsi wanatumikia Mungu wao, hawasurutishwi, hawasukumwi, hawatumikii Mungu wao kwa sababu wengine wanatumikia rahasa. Bwana asifiwe. Wanajitoa na mioyo yao, wanajitoa kwa roho zao, wanajipeana kwa Mungu kwa sababu wamejua ni Mungu gani wanayemtumikia. Wanajitolea hata mili yao, wanatoa fedha zao, wanatoa mali zao, wanatoa vitu vyao, ni kwa sababu wamejuana na Mungu wao. Bwana asifiwe. Kujuana na Mungu kunaleta faida katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kiasilia haya tulionayo katika siku tunazoishi. Wale wajuanao na Mungu wao ndio ambao wanatenda makuu hata katika maisha ya kiroho na katika maisha haya tulionayo. Ni kwa sababu wamejua Mungu bila kupapasa papasa, bila kusukumwa, bila kusurutishwa. Wamejua Mungu katika kiwango chao cha kindani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua, kujuana na Mungu si kusema na mdomo tu, inaonekana kwa maneno, kwa matendo na kwa mwenendo. Huwezi tuambia unajuana na Mungu katika kiwango cha kibinafsi na unanena mambo mabaya, unanena kushindwa, maongeo na maenendo na mienendo yako haiambatani. Rahasa. Wajuanao na Mungu wao inadhihirika katika maneno na katika matendo na katika mienendo na matunda wanayoyazaa na matunda wanayotoa. Ni kwa sababu wamejuana na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi. Kwa hivyo Mungu atusaidie wapendwa. Ni ombi letu katika madhabahu haya, tujuane na Mungu katika kiwango cha kibinafsi, ili tukiwa katikati ya wale wengine tunakuwa tofauti na wao, tunakuwa tofauti na ulimwengu, tunakuwa tofauti na wasiomwamini Mungu, tunakuwa tofauti na wale wasio na waimani. Bwana asifiwe. Na tukijuana na Mungu tunazidi kufanikiwa na kunawili katika kila njia na kila maeneo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapojuana na Mungu wetu, hatutakuwa watu walio tutakuwa watu walio wa matendo, si maneno peke yao. Tutakuwa watu wa matunda na mazao yanayompendeza Bwana. Maandiko yasema Henoko akajuana na Mungu, akampendeza Mungu mpaka hakuoja mauti. Mungu akamtoa, Mungu akamchukua, kwa sababu alijuana na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na ushirika na uhusiano wa karibu, walikuwa wanapelekana na yeye. Pia mtumishi wa Mungu Musa alijuana na Mungu wake katika kiwango cha kibinafsi, mpaka hakuna yeyote Mungu aliye, wale manabii wa kale na watumishi wa Mungu walikuwa wamefika kiwango cha Musa. Alikuwa baka anaenenda mlimani na Mungu, wanaongea na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu uhusiano, ushirika wake ulikuwa wa kidani na Mungu wake. Mungu alikuwa karibu na yeye, naye Musa alikuwa karibu na Mungu. Walikuwa marafiki, walikuwa wanaongea pamoja. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Exodus 33 utaona ya kwamba walikuwa wanaongea baka na Mungu Musa wakati wana wa Israeli walipata kugaili na kutengeneza Mungu miungu mingine, wakatengenezewa na Haruni, wakapata kuiabudu, wakasema ya kwamba huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri. Naye Musa alipokuwa amenenda huko mlimani, ndio hayo mambo ilikuwa inatendeka. Lakini Musa alipokuja akakuta wameanza kuabudu dama kama Mungu wao. Lakini akakasirika, akasema, Mungu akamwambia Musa, nitawamaliza hawa watu nikutengenezee kizazi kingine kitokacho ndani yako. Lakini Musa kwa sababu alikuwa amejuana na Mungu katika kiwango cha ndani, akamwambia ukiwamaliza hawa watu wa mataifa watasema hauna nguvu. Uliwatoa Misri uje wamalizie hapa jangwani. Hivyo ni kusema nini? Musa alikuwa na ushirika na Mungu na uhusiano wa karibu na Mungu kiasi ya kwamba walikuwa na conversation, walikuwa na maongeo ya kidani zaidi, mpaka ya kwamba Musa anabadilisha mawazo ya Mungu. Bwana asifiwe. Musa anabadilisha mawazo ya Mungu. Nitawamaliza hawa kwa sababu wameabudu miungu mingine, nikutengenezea kizazi kingine. Akasema la hasa, usifanye hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kuna faida nyingi sana, kuna umuhimu zaidi kujuana na Mungu katika kiwango binafsi. Ni kwa sababu tunapojuana Mungu wetu kwa kiwango cha kibinafsi, anatenda mambo makuu maishani mwetu. Tunasimama kwenye mwanya kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watu wetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Tunapokuwa na ushirika na uhusiano kidani na Mungu, tunasimama kwenye mwanya na kumwambia Mungu, Mungu, kwa rehema zako hurumia maisha yetu, ulihurumie taifa letu, hurumia kanisa lako, simamisha ghadhabu yako na hasira yako ulionayo kwa ajili ya watu wako. Uhusiano na ushirika wa kindani na Mungu unafanya mambo makubwa yatendeke. Tunasimama kwenye mwanya, tunasimama kwenye pengo na kufanya kazi ya Mungu kwa njia inayofaa nayo inampendeza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuingie katika kiwango cha kindani. Usikubali kukaa na kuishi kwenye kiwango ambacho nilichokuwa ama niliingia wakati niliokoka. Iwapo niliokoka nilikuwa nakiomba dakika mbili, nikikaa mwaka moja mbili, inafaa niendelee kuomba zaidi. Iwapo sikukuwa nikienda ku win soul ama kuhubiri ama kuenenda kwa mtu binafsi, kwa mtu ambaye mtu mwingine, inafaa nifike hiyo kiwango, nimtumikie Mungu kwa kiwango hicho, niwe na ujasiri, niwe na nguvu, niwe na imani ya kuenenda kuwahubiria wale wengine, nisimame kwenye mwanya kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni jambo ambalo linalofaa na linalostahili. Mtumishi wa Mungu mwingine ambaye ni Paulo, ukiona kwenye kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 10 inasema hivi: ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo akiwaandikia kanisa la Wafilipi. Alikuwa anaongea kuhusu kumjua Mungu wake na uweza wa kufufuka kwake Yesu Kristo na ushirika wa mateso yake akifananishwe na kufa kwake. Wafilipi 3 mstari wa 10 na 11. Kwa hivyo Paulo naye alikuwa kwanza, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume tunaona mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo, jinsi alivyomuita, jinsi alivyomfanya akapate kuwa mhubiri wa Injili. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 9 mstari 9 mstari wa 22, Matendo ya Mitume inasema nini? Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Mstari wa 15 nisikanisha pamoja. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli alikuwa ni mtesaji wa kanisa, wa Wakristo, wa watu wa Mungu. Lakini Mungu akakutana naye, na Mungu alipokutana na yeye alibadilisha maisha yake. Alikuwa mtesaji wa kanisa, akawa ndiye anayeteswa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya mambo ambayo Mungu aliyomwitia akayafanye. Na hivyo ndivyo tunaona ya kwamba ndiye ameandika vitabu vingi katika Agano Jipya. Ni kwa sababu Mungu alimbadilisha, alijuana na Mungu wake kikamilifu. Alijua Mungu katika kiwango cha kidani zaidi. Ni kwa sababu vile vile alivyokuwa anatesa kanisa na kuwaua Wakristo, hivyo ndivyo hiyo zeal aliyokuwa nayo, juhudi, bidii alizokuwa nazo nyakati hizo ambacho hakuwa amemjua Mungu, ndizo alizokuja nazo katika ufalme wa Mungu. Akajitolea, akatumikia Mungu. Na hapa ndipo maandiko inasema kwamba akapata kuitwa na Mungu, akaitwa chombo kiteule. Ni kwa sababu aliitwa akawahubirie watu aina watatu. Akawahubirie watu wa mataifa, akawahubirie wafalme na akawahubirie Waisraeli. Bwana akawahubirie watu ambao walikuwa wamepotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika huo mstari utaona ya kwamba lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Ndio. Kwa hivyo sasa aliitwa ili akafanye kazi ya Mungu kulingana na makusudi ya Mungu jinsi alivyokuwa. Akapewa mzigo na neema inayoambatana na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, na Mungu atupe neema. Mungu atusaidie kwa uwezo wa Roho wake, kwa sababu ya kujuana na Mungu katika kiwango cha kibinafsi. Tuenene, tuna kazi, tuna jukumu. We have the mandate, the assignment, the duty, the work ambayo Mungu ametufanya. Hatukuitwa tukakae chini wapendwa. Hatukuitwa tupate kugojea siku ya kuingia mbinguni. Kuna kazi, kuna jukumu, kuna wito ambao Mungu ametuitia kwa sababu ya kujuana na yeye katika kiwango cha kibinafsi. Huyu Paulo aliitwa awahubirie mataifa na wafalme, na alisimama mbele za wafalme wengi sana. Alisimama na kuwahubiria Injili, na hata wengine walikuwa wanamwambia, unataka kunigeuza pia mimi? Naye alikuwa na ujasiri, alikuwa na nguvu za kusimama mbele za wafalme na watu wa mataifa, akawahubiria Injili. Na wana wa Israeli waliokuwa wanapinga Injili. Lakini Paulo hakuogopa, alikuwa na nguvu za Mungu, alikuwa na ushirika na uhusiano wa kidani na Mungu kiasi ya kwamba alikubana baka na maadui na akawashinda. Alikubana na hali zito za kimaisha na akazishinda, kwa sababu alitazamia mbele akaumalize mwito na kazi na jukumu iliyokuwa juu yake. Nasi wapendwa, tunapojuana na Mungu wetu katika kiwango cha kibinafsi, tunakuwa na nguvu na uweza wa kutekeleza majukumu na kazi na wito ambao Mungu ametuitia tukautekeleze katika kizazi chetu. Bwana asifiwe. Na ndivyo hapo Wafilipi 3 mstari wa 10 nasema ya kwamba nipate kujua Mungu na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu. Kujua Mungu na kujua nguvu ambazo zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Wapendwa, utofauti wetu na watu wa mataifa wasiomjua Mungu, watu ambao sio hawajaamini Ukristo na wa Buddhism, Hindu na hao wengine wote, ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nguvu zetu wa Kristo zilipatikana kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Isingalikuwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hatungekuwa jinsi tulivyo. Ukristo haungekuwa na uzito, haungekuwa na udhamana, haungekuwa na nguvu wa kuendelea mbele. Lakini injili hii, Yesu Kristo alisulubishwa msalabani, akafa, akafufuka.
na akapata kuingia hata kuzimu, akanyang'anya shetani funguo, akapata kuenenda hata mbinguni, akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu, na uwezo wote na ufalme na milki na nguvu na uweza umekabidhiwa yeye. Tunapomjua yeye huyo Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, nasi tutapata nguvu za kushinda kifo na mauti, kushinda ibilisi, kushinda majaribu, kushinda kila aina ya ugumu na uzito ulio duniani hii. Bwana asifiwe. Watu wengi wanasemaga, sasa mimi ni pombe, nitaacha sigara, nitaacha mambo mabaya. Lakini iwapo tu ni kusema anaacha kwa muda mdogo tu, lakini kwa muda mchache anarudia hayo mambo tena. Kwa sababu gani? Hana nguvu na uwezo wa kufa na kufufuka kwake Kristo Yesu. Nguvu za ufufuo hazijaingia ndani yake. Na ndivyo maandiko inasema ya kwamba katika Waefeso 2 ya kwamba zamani zile tuliishi bila Mungu, bila tumaini, hatukuhesabiwa wamoja wa warithi wa ahadi zake Mungu. Lakini sasa tumefanyika wenyeji, tumefanyika washirika na warithi wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu tumejuana na Kristo, kwa sababu tumeokoka, kwa sababu tumekubali Kristo na nguvu za ufufuo zitufanyie kazi ndani yetu. Hivyo tunawezeshwa kuachana na kila aina ya dhambi na uovu wa aina yeyote, kwa sababu nguvu za ufufuo ziko ndani yetu. Si kwa bidii, si kwa nguvu zetu, si kwa kusema kwetu, ni kupitia uwezo na nguvu utokanao na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, yule ambaye tumemwamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nguvu hizo zinaleta uweza na nguvu katika maisha ya Mkristo. Tunaweza kujua ya kwamba kuna nguvu, kuna uweza wa kufa na kufufuka kwake Kristo Yesu. Na jambo la pili, tunashiriki mateso aliyoyapitia. Bwana asifiwe sana. Tunashiriki mateso vile Kristo Yesu alivyokuwa. Maandiko yanasema ya kwamba Kristo Yesu alijinyenyekeza mpaka kifo cha msalaba. Hata ingawa alikuwa Mungu, alijinyenyekeza, alivumilia, machozi, alifika hata kiwango cha ili akapate kupokea na kufika mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia wakati alimtuma hapa duniani. Wapendwa, Kristo Yesu alijua kusudi lake la kuja hapa duniani ni ya kwamba afike pale msalabani. Na ndivyo tunaona hata wakati alipokuwa pale Mzeituni katika naitwaje kwa mlima akiomba, alikuwa anaomba mpaka akalia machozi, sababu kufa kifo msalaba haikuwa rahisi, lakini lazima angefika mpaka kileleni ili atimize assignment Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya mwanadamu. Nasi tunapoitwa lazima tuwe watu ambao wamebeba nguvu na uweza, na nguvu hizo na uwezo zinatusaidia hata kushiriki mateso ya Kristo. Tunateswa kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya kuteswa ya mabaya. Kwa mfano, Paulo alikuwa, ukisoma katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, alikuwa mpaka anapangiwa kuuawa. Alikuwa amepangiwa kuuawa, akateswa zaidi. Ni kwa sababu gani? Yale alikuwa akifanya akitesa kanisa yaligeuka akawa ndiye pia Yesu Kristo naye aliteswa si kwa sababu ya mabaya, aliteswa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, ili tupatikane sisi siku ya leo, ili tusipotee bali tuwe na uzima. Yesu Kristo kile kikombe alikunywea, yale mateso aliyoyashiriki, nasi kama Wakristo tukiwa katika kiwango cha kujuana na yeye, lazima tupitie na tushiriki hayo mateso Kristo Yesu aliyoyapitia. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kushiriki mateso ya Kristo si jambo rahisi. Inahitaji nguvu za Mungu, inahitaji uweza wa Bwana, inahitaji Roho Mtakatifu atusaidie.
Ni kwa sababu utaudhiwa, utapata kuteswa, utapata kupitia na mazito na magumu kwa ajili ya Kristo, lakini lazima uvumilie hadi mwisho. Lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe mtiifu, lazima uwe mtu ambaye amejua hasa kila ninachopokea ni kwamba Mungu ameniwekea. Unaona huyo mstari wa 11 anasema ya kwamba alikuwa akifanya hayo ili afikie kiama ya wafu, ili afananishwe na Kristo Yesu. Alikuwa akitazama ama akifika hiyo ili afanye nini? Ili nipate kwa njia, mstari wa 11, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Amen. Hayo yote Paulo aliyoyapitia akikubali kuteswa na kushiriki mateso ni ili afikie kiama ya wafu, apate kufufuliwa siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Wakati tarubeta italia, maandiko yasema ya kwamba kwenye kitabu cha Wathesalonike, wakati tarubeta italia, wakati Yesu Kristo atakuja kulinyakua kanisa, tarubeta itasikika mbinguni, na wale walio ndani ya Kristo wageuzwe mili yao, na wale waliokuwa wamekufa, waliokufa ya Kristo hatutawatangulia, watabadilishwa mili yao kwanza, watafufuliwa kwanza, nasi tubadilishwe mili yetu tupate kushiriki ufufuo wa Kristo Yesu na kumlaki Yesu Kristo mawinguni. Bwana asifiwe. Na hivyo itahitajika tukiwa tumevumilia, tumetii Mungu, tumeishi kwa maisha ya haki na utakatifu na kumpendeza na kuwajibika kwa kazi yake na majukumu ambayo Mungu alituitia tufanye, tukaitekeleze. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, ni vizuri ujue ya kwamba unapoteswa kwa ajili ya Kristo ni kupitia ile njia Yesu Kristo aliyoipitia. Kikombe alichokinywe lazima tukunywe. Ile njia aliyoipitia, sisi kama Wakristo, kwa sababu tumejuana na yeye, lazima tuipitie. Tusiondoe ushirika wa mateso ya Kristo tukisema ya kwamba ni mambo mazuri tu tunayapokea. Mtumishi wa Mungu ambaye ni Ayubu alijuana na Mungu katika kiwango cha binafsi. Akajuana na Mungu kiasi ya kwamba vitu vyake vikaisha, watoto wake wakaisha, yeye mwenyewe akaguzwa mwili wake. Na katika hayo mambo matatu hakuachana na Mungu wake. Hata ikafika kiwango mke wake akamwambia, hata sasa bado mgali umeshikana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Uliza huyo mliye na yeye, nginya leo no nyitanĩte na Jehova Ngai waku. Hata sasa umejuana na Mungu wako. Ndio majaribu yatakuja, ungumu utakuja, uzito utakuja, lakini bado utaendelea kushikana na Mungu wako. Utazidi kuwa mtiifu, utazidi kuwa mwenye haki, utazidi kutenda matendo mema, utazidi kushikana na Mungu wako. Ayubu mke wake akamwambia, hata sasa bado ugali umeshikana na Mungu wako. Lakini kwa sababu ya ushirika na uhusiano wa kindani aliyokuwa nao na Mungu wake, hakujarishwa na vitu vyake kuondoka, hakujarishwa na watoto wake kuondoka, hakujarishwa na mwili wake kushikwa na magonjwa. Bado alishikana na Mungu wake mpaka dakika ya mwisho. Hii ilitoka wapi ujasiri? Ni kwa sababu alijuana na Mungu wake katika kiwango cha kibinafsi, sio katika kiwango chao na mke wake. Amen. Si katika kiwango chake na watu wao, si katika kiwango chake na watu na majirani. Alimjua Mungu wake mwenyewe na akajua na akatangaza na akasema, mimi nalikuja uchi hapa duniani na hapa duniani nitoka uchi, hakuna kitu nitakachobeba. Wapendwa, nasi vile vile tulikuja uchi na hakuna kitu tutakachochukua hapa duniani. Lakini nasemaga hivi, heri yule ambaye amemkubali Kristo, kwa sababu atatoka na uzima ambao ameupokea akiwa hapa duniani.
Uzima wa milele hatutaupokea tukiwa mbinguni. Yesu alikuja kwa ajili ya mwanadamu asipotee. Alikuja atuokoe na ghadhabu na hasira, atuokoe kutokana na gereza na vifungo vya shetani na kupotea. Lakini wakati atakapokuja, atakuja kama mfalme kuhukumu wote walio dunia hii. Hakuna nafasi ingine ati useme ya kwamba utaenda kuokokea mbinguni. La, wokovu ni hapa. Wokovu ni hapa. Shikamana na Mungu katika kiwango cha kibinafsi. Tujuane na Mungu wetu katika kiwango cha kibinafsi, tukijua ya kwamba maandiko yasema katika kitabu cha Wakorintho, nayo siku hiyo kila mtu atasimama mbele ya kiti cha Mungu cha enzi na ahukumiwe kulingana na jinsi matendo yake yalivyo. Yakiwa ni mema aingie uzima, ikiwa ni mabaya aingie motoni. Mungu atusaidie sana wapendwa. Tusiitwe Mungu wa kanisa la baraka. Wacha aitwe Mungu wa kanisa la Baraka na aitwe Mungu wangu, Mungu wa Ruth, Mungu wa Ben. Bwana asifiwe. Mungu aitwe Mungu wangu kwa sababu ya maisha yale ambayo ninayoyadhihirisha hapa duniani. Unaona katika huo mstari unasema ya kwamba tufananishwe na Kristo Yesu. Wakristo pale Antioch, wanafunzi walienenda na mienendo yao wakaitwa Wakristo kwa sababu walienenda kama Kristo, kama Yesu Kristo alivyokuwa, wakapewa jina Wakristo. Je, wewe utapewa jina kama Mkristo ama utaitwa mtu yule ambaye anajua kutusiana vibaya, mtu ambaye njia zake na mienendo yake ni mibaya? Wapendwa, wacha tubadilike. Iwapo ni wokovu tuokoke, ikiwa ni kumpendeza na kumfurahisha Mungu tumfurahishe. Tuenende kama jinsi wajibu wetu ulivyo mbele za Bwana, kwa haki na uteuwa na utakatifu, ili tufikie kiama, ufufuo wa wafu, wakati tarubeta italia. Wapendwa, najua haya ni mafundisho inakuwa makali sana, lakini Yesu Kristo wakati atakaporudi hapa duniani, tarubeta ipata kupigwa pale mawinguni na malaika mkuu. Sio kusema dunia itaisha. Kuna watu wataachwa hapa duniani, na wakati huo ndio mpinga Kristo atatawala, na wakati huo ndio mateso ambayo hayajaonekana tangu kuumbwa kwa dunia mpaka mwisho wake, mateso itaonekana, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa ameondolewa hapa duniani, na Roho wa Mungu sasa anatenda kazi kiwaziwazi, na roho wa uasi anatenda kazi kwa kidogo kidogo, kwa maana kanisa bado lingali hapa duniani, kanisa ambalo ni mimi na wewe, Wakristo waaminio, wale Yesu Kristo aliwafia msalabani. Lakini wakati kanisa litanyakuliwa, mateso na dhiki na kuungua kwa hali ya juu kutakuwa na wale wataachwa hapa. Kwa hivyo wapendwa, tujuane na Mungu wetu katika kiwango cha kibinafsi ili tufikie kiama ya wafu. Wakati tarubeta italia, nipata kuisikia, iwapo niko mwilini huu ama iwapo nitakuwa kaburini. Bwana asifiwe. Kwa maana maandiko inasema wakati huo tarubeta italia, na wale waliokufa watafufuliwa, wale walio mwilini watageuzwa miili yao, wamlaki Yesu Kristo mawinguni. Wapendwa, wacha tuishi kadiri na mapenzi ya Bwana, tuishi kwa kiwango cha kumjua Mungu zaidi. Tusijifiche kanisani, tusijifiche watu ambao wanao arĩa moragaga mwĩrĩ na magatuĩka a kũũnũha, no matingĩhota kuikia jehanamu. Tutigetigĩre acio. Tusiogope mwanadamu ambaye ana uwezo tu wa kumua mtu lakini hawezi kumpeleka jehanamu. Tumuogope Mungu ambaye anaweza kukuondoa duniani hii na kupeleke jehanamu. Bwana atusaidie. Watu wengi nyakati na siku tunazoishi wanaogopa wanadamu, wanaogopa watu, wanaogopa wachungaji, wanaogopa wasionekane. Lakini wapendwa, ni vizuri kujua Mungu katika kiwango cha kibinafsi. Ujue kwamba wokovu ni wangu, sisurutishwi, sisukumwi, sifuatiliwi, ni mimi nilijipendea kwa kujitolea mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Iwapo ni kuokoka, ni kuokoka.
Iwapo ni kumpenda Bwana, ni kumpenda Bwana. Iwapo ni dunia, wacha iwe ni dunia. Maandiko yasema ya kwamba katika Ufunuo 3 mstari wa 10, naja upesi, 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho, mtu yeyote asije akakunyang'anya. Hiyo itafanyika kwa wale wamejuana na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi. Watashikilia wokovu, mtu yeyote asiwanyang'anye, shetani asiwanyang'anye, watu wa kwenu wasikunyang'anye. Uhonokio ni wa mundu we mwene. Wokovu ni wako kibinafsi, sio wako na mke wako. Wokovu wangu sio mke wangu, wokovu wake sio wake na mimi mwenyewe. Watoto wangu, wokovu wako ni wako peke yako. Gutire mundu ukuagirwo honokio ni mundu ungi. Tujue Mungu katika kiwango cha kibinafsi. Hawa watoto nimewalea nikiwa ndani ya Kristo. Steve yule ambaye alisalimia watu hapa, hata siku alipozaliwa 1999, tarehe 2, tarehe 1 tulikuwa kwa tukirukisha mwaka na mama yao akiwa ndani ya tumbo. Lakini siku ya leo mimi si, wokovu ni wake mwenyewe, na nimlea katika njia ya Mungu, nimemuonyesha njia ya Mungu, lakini sibebi wokovu wake. Wewe hutabeba wokovu wa watoto wako. Wokovu ni wako peke yako. Matendo yako yatakufuata, yakiwa mazuri ama yakiwa mabaya, itakuwa dhahiri, itadhihirishwa siku hiyo. Bwana atusaidie sana. Ni kwa sababu Mungu atusaidie tufikie siku ya kiyama. Paulo akasema haya, wapendwa, nasi wacha tufikie siku ya kiyama kwa kuwa na ushirika na uhusiano mwema na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mika, tunapomalizia Mika 7 mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Turuke twende mstari wa 10 wa Mika 7. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazamia, sasa atakanyangwa kama matope ya njia kuu. Bwana atusaidie. Lakini mimi nitamtazamia Mungu Jehova wa wokovu wangu. Niĩ ngũcũthĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Nitamtazamia Jehova Mungu wa wokovu wangu siku zote za maisha yangu. Yeye aliyeniokoa, yeye aliyeniita, yeye aliyenichagua, nitamtazamia Jehova Mungu wa wokovu wangu. Wapendwa, mimi ni mwanaume na ninakutana wanaume wengi kazini mwangu na ninakutana na wanawake wengi, lakini kwa hayo bado unaona watu wanasema mambo ya dunia wanayashika zaidi na wanaikamata kabisa. Lakini mimi nawaambia, mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka na nimemaanisha. Iwapo ni kuokoka, ni kuokoka na kumaanisha. Ni kumtazamia Jehova Mungu wa wokovu wangu. Mtazamie Jehova Mungu wa wokovu wako. Ni watu wangapi dunia hii hawajaokoka, lakini wewe umeokoka, mimi nimeokoka. Kwa nini Mungu akaniokoa? Si alikuwa na kusudi jema na mimi? Iwapo alitaka nifanye mambo, si bado ningelikuwa duniani? Na iwapo aliniita niwe ndani ya wokovu na ufalme wake, si alikusudia na alipanga niwe ndani ya wokovu? Kwa nini basi niwe mtu aniabiri? Kwa nini basi nifanye kama jinsi ulimwengu unavyofanya? Mika akasema, lakini kwangu mimi nitamtazamia Jehova Mungu wa wokovu wangu. Wapendwa, kujuana na Mungu katika ushirika na uhusiano wa kidani kutamfanya macho yako yamtazamie Jehova Mungu wa wokovu wako. Katika mahali mtumishi wa Mungu alisomea asubuhi, Zaburi 18 mstari wa 12, mstari wa pili unasema vizuri sana. Bwana ni jabali langu, Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni ngome imara, Bwana ni mwamba wangu, ni mwamba wa wokovu wangu. Na mahali pengine ikasema Bwana ni pembe la wokovu wangu. Bwana asifiwe. Wacha Mungu awe Jehova Mungu mwamba wetu. Tusitingizike, tusiubayubishwe. Tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume, akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni, na kila jengo limejengwa juu ya Yesu Kristo linaimarishwa, linajengwa hadi lifikie kimo chake Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wacha tukubali kujengwa kila siku baada ya siku, kwa sababu ujenzi wetu, msingi wetu umejengwa juu ya Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka, na siku ya leo amekaa mkononi wa kuume wa Mungu Baba na anatuombea. Hatuko peke yetu wapendwa. Tiwe wiki uratura, ni Kristo uria wi thĩinĩ waku aliye na nguvu na uwezo kushinda shetani, kushinda majaribu, kushinda tamaa za mwili, kushinda uovu wa aina yoyote, kushinda kila mipango ya uovu ya shetani, kushinda ushirikina, uganga na uchawi. Mungu tuliye na yeye ana nguvu na uweza. Ndivyo macho yetu yatamtazama. Macho yetu tutayainua juu mahali Yesu Kristo alipo. Hatutatazama mazingara na hali jinsi ilivyo. Hatutatazama uchumi jinsi ulivyo. Hatutalia kilio cha watu wale hawajamjua Mungu. Ni kwa sababu gani? Wale wajuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Amen. Arĩa moyaine na Jehova Ngai wao nĩmerohagi, nĩmaheagwo hinya. Wao ni hodari na wanatenda mambo makuu. Wale wengine wakilia wao hawalii. Wale wengine wakisema kushindwa hawasemi kushindwa. Wale wengine wakiimba wimbo wa kutoendelea wao hawaibi. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja ananifurahisha na kwamba arĩa methi mauge nĩ marugamĩte, arĩa marorete nĩ mauge nĩ ahonu, arĩa matuĩkĩte, arĩa marĩ athĩni nĩ mauge nĩ atongu. Bwana asifiwe. Walio chini waseme wako juu, walio wagonjwa waseme wameponywa, walio maskini waseme ni matajiri. Sisi hatuimbi wimbo moja na wale wasiomjua Mungu wao. Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo. Hata wewe umeokoka leo, hata juzi, nguvu zi zako, nguvu zina Mungu. Amekupa nguvu hizo. Maandiko yasema wote waliompokea walipewa nguvu na uwezo wa kufanyika wana wake. Watashinda ibilisi, watashinda shetani na mipango yake yote. Tunazo nguvu tumezibeba ndani yetu. Na ndiposa Paulo akasema, nayaweza kutenda mambo yote kupitia Kristo Yesu aliye ndani yangu. Nayaweza kutenda mambo yote. Hakuna lolote linaweza kunishinda. Kwa sababu gani? Nina Yesu ndani yangu. Nimebeba nguvu za msalaba. Nimebeba nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo ndani yangu. Amen. Wacha tumalizie na mfano moja tu wa mtumishi wa Bwana aliyejuana na Mungu katika kiwango cha kibinafsi. Na huyo tutaona kwenye kitabu chake cha Matendo cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura yake ni ya 16. Ukisoma kuanzia mstari wa 13 mpaka 19 utaona mambo kadhaa ambayo yanayonena juu ya mtu mmoja anayeitwa Petro. Na jina lake alikuwa anaitwa, acha tusome mahali pale. Mathayo Mtakatifu ninapomalizia sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19, hayo ndio inaelezea kuhusu hayo. Nitasoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Na tungesoma hapo yote. Wacha tufungue tusome yote hiyo. Mathayo 16. Mathayo 16 Mstari wake wa 13 tuanze pale, inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akawauliza hivyo, watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Anauliza wanafunzi wake. 14, wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Umesikia jibu la wanafunzi vile walivyojibu. 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Jesu akiũria arutwo, inyuĩ na inyuĩ rĩ mugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Nyinyi nanyi wanafunzi munasema mimi ni nani? Tumekuwa na ninyi miaka 3. Je, mwanijua ama hamnijui? Mwasema mimi ni nani? Wale wanasema wewe ni mmoja wa manabii, Eliya, nabii Elijah ama mmoja wa walimu. Lakini ninyi mnasema mimi ni nani? Uliza jirani, wewe kulingana uhusiano ushirika wako na Mungu, unasema Mungu ni nani? Unasema Yesu ni nani? Ugaga Yesu ni mũtũrĩre-inĩ waku kulingana na ciĩko. Ukisema hivyo, tazama matendo, tazama mienendo, tazama maneno, tazama njia, tazama mwenendo wako. Wewe unasema Yesu ni nani? Inadhihirika aje? Inaonekana aje? Anataburikana aje maishani mwako Yesu ni nani? Unajua, wacha matendo na mienendo na matunda yanene zaidi ya maneno. Actions speak more louder than words. Matendo hunena zaidi ya maneno. Kama Wakristo wajuanao na Mungu wao katika kiwango cha kibinafsi, wacha matendo yetu idhihirishe zaidi, iwe na sauti ya juu kuliko kunena kwetu. Matendo yetu idhihirishe Yesu ni nani. Amen. Akawauliza, ninyi mnasema je? Ninyi mnasema mimi ni nani? Tuone jibu. Akawaambia, ninyi mwaninena mujaragia atia? Munasemaga mimi ni nani? Kuwa ni nani? Simon, mstari wa 16. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unasikia Simoni vile amejibu katikati ya wanafunzi wengine, katikati ya Wakristo wengine, katikati ya Wakristo na waaminio wengine walio duniani. Wewe ukiulizwa Kristo Yesu ni nani, utakuwa na ufahamu kamilifu, utakuwa na kujua, utapeana jibu iliyo nzuri, ama utaanguka mtihani. Utakutana na watu wanakuuliza maswali. Mimi ile kazi nafanya, nahubiri huko nje. Bwana asifiwe. Sitazamii tu hapa ni hubiri. Kwa kazi yangu ninahubiri huko, na maswali ninayokubana nao ni mengi sana. Watu wanakuuliza Yesu ni nani? Na iwapo ye ni mwokozi wako, unaamini kuna uzima? Ni nani aliyeenda huko mbinguni akafufuka akasema huko? Wahindi nao wanasema nini? Wao iwapo hawajamwamini. Maswali mengi. Ninasema hivi ili uelewe ya kwamba kuna maswali mengi utaulizwa na watu. Lakini wapendwa, lazima tuwe na ufahamu wa kindani wa kumjua Mungu ili tuwe na majibu kwenye vinywa vyetu. Tusiwe tu watu wa kusema hapana, mchungaji wetu ndiye anajua. Raha hasa utakutana na watu wanakuuliza maswali, je, utawajibu namna gani? Soma Biblia, elewa. Soma neno, elewa. Sikiza mafundisho unayofundishwa hapa. Soma, jisomee neno, uwe na ufahamu wa kujua Kristo kwa undani. Ili unapoulizwa maswali haya ujibu kama Simon Petro. Akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Ngai yule wĩ muoyo. Mstari wa 17, Yesu akamjibu akamwambiaje? Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya Petro, mbeleni alikuwa Baliona, lakini sasa Yesu akamuita Petro. Bwana asifiwe sana. Mbeleni alikuwa anaitwa Baliona, Simon Baliona. Mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Baliona. Kabla ya ajue jawabu na jibu hilo, alikuwa anaitwa Simon Baliona. Lakini baada ya kujua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu akamjibu mstari wa 17 akamwambia, heri wewe Simon Petro, kwa maana mwili na damu haziwezi zikakufunulia haya, lakini Mungu aliye mbinguni ndiye amekufunulia haya. Wacha tuwe na such a kind of revelation ya kujua Mungu, ufunuo, ufahamu wa kuelewa na kufahamu Mungu yeye ni nani. Tunapomjua majina yetu yanabadilishwa. Akaacha Simon Baliona, akaitwa Petro, na akaambiwa ya kwamba baada ya kubadilishiwa jina kuna mambo mengi yatafuatana, kuna mambo makuu na ya ajabu yatafuatana, yatadhihirika katika maisha yake. Na ndipo akamwambia ya kwamba kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye juu ndiye aliyekufunulia. Akaambiwa profit ama faida ya kwanza, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alipata jawabu, jibu, alikuwa na ufahamu, alikuwa na kujua Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, na akaambiwa kwa sababu ya kujua hivyo, juu yako nitalijenga kanisa na marango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya sisi kuwa na uhusiano na ushirika wa kidani na Mungu, juu yetu kanisa limejengeka. Na kamwambia juu ya mwamba huu, Yesu Kristo ndiye mwamba, nitalijenga kanisa na hata marango ya kuzimu haitalishinda. Wapendwa, tunapojuana na Mungu katika ushirika na uhusiano wa kindani, kanisa ama kanisa jengwa ndani yetu halitashindwa na marango ya kuzimu. Ndũrĩhonokaga ũkĩgũaga. Bwana asifiwe. Hutaokoka leo na kesho urudi nyuma. Hautakwazwa na majaribu ya dunia hii. Hautakwazwa na ndugu yako. Hautakwazwa na yale unayoyapitia. Kwa sababu gani? Umepata ufahamu. Jambo la kwanza, umebadilishiwa jina. Umeacha kuitwa Simon Baliona. Umeitwa Petro sasa. Umeitwa Mkristo ambaye amemwamini Kristo na ufufuo wa wafu. Umebadilishiwa jina na nguvu za ufufuo zikiwa ndani yako. Kanisa lajengwa juu yako na hata marango ya kuzimu. Shetani hata kushida. Mwathani arogocwo. Shaitani ndangĩndoria, ndangĩhota. Sitashindwa na shetani, sitashindwa na mipango ya kuzimu. Kanisa limejengwa juu yangu kwa sababu nimejuana na Kristo. Nimemjua, nimemfahamu. Najua aliyeniita ni nani, najua aliyeniokoa ni nani, najua nguvu zake jinsi zinavyofanya kazi. Najua yeye ataniokoa. Na ndiposa Ayubu akasema, bado mimi ninajua yule Mungu aliyeniita ataniokoa. Bwana asifiwe sana. Yule aliyeniita, aliyenifanya wake, ataniokoa, atanitenda mambo mema. Vile vile tu Shadraka na Meshaki walivyosema kwa mfalme, hata usipotuokoa tunajua Mungu wetu atatuokoa. Kwa sababu gani? Juu yao walikuwa wamejengwa kwa msingi uliothabiti. Hawakubabaishwa na mfalme kuwekwa motoni. Danieli hakubabaishwa na mfalme kuwekwa katika tundu la simba, kwa sababu juu yake alikuwa, ufalme wa Mungu ulikuwa umejengwa juu yake. Wacha ufalme wa Mungu ujengwe juu yetu. Wacha uweza na nguvu za Mungu zijengwe juu yetu. Wakati wa dhoruba, mateso, ugumu, shida na dhiki, hatutayubayubika kwa sababu kanisa limejengwa juu yetu, juu ya msingi uliothabiti, ulio imara, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tuwe na ufahamu kiasi hii ya kwamba hata tupitie nini, majaribu hayatatuondoa, dhiki haitatuondoa, ukosefu, maradhi, magonjwa haitatuondoa, kwa sababu tumejengwa juu ya mwamba, na mjengo uliojengwa na Yesu Kristo hautatingizwa, hautaondolewa na chochote. Marango ya kuzimu haitatingiza kanisa lililo juu yetu. Mimi na wewe ndiye kanisa, na wakati tarubeta italia ni sisi tutasikia. Iwapo mtu ako kaburini ama ako hai, tukishikamana na Kristo hakika tutaisikia tarubeta, na kwa sababu kanisa limejengwa juu yetu na marango ya kuzimu haitalitingiza kanisa. Bwana asifiwe sana. Sitatingizika. Wakati tulipookoka 1990s, kuna wimbo ulikuwa unaibwa sana. Ni handĩtwo igũrũ rĩa ihiga, ihiga rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka. Nimepandwa juu ya mwamba, mwamba usiotingizika. Na ulikuwa unaiba unasikia vizuri. Wapendwa, huo ushuhuda hata siku ya leo umenisimamisha. Wapo Mungu aliyeniokoa yuko pamoja nami, aliyekuwa nami nyakati zile, hata sasa yuko pamoja nami. Aliye pamoja nawe wakati huu, hata mwisho wa dahari atakuwa na wewe. Ni kwa sababu ni Mungu, na marango ya kuzimu haitakushinda, haitatushinda. Tutasimama thabiti. Nami nitakupa jambo la pili. Tutajengwa juu ya mwamba na tutajengeka, na milango ya kuzimu haitatushinda. Jambo la pili, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. We have the key. Tunazo funguo cha kufungua kila kitu tunachohitaji maishani mwetu kama watu ambao wamejuana na kufahamu Mungu wetu kwa ushirika wa kidani. Tumepewa funguo. Hatutashindwa na ibilisi. Kile tunachohitaji tutakipokea. Waefeso 1 mstari wa 3 inasema, atukuzwe Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Atukuzwe huyo Mungu. Nimebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Ninachohitaji nitapokea, kwa maana ninacho funguo, kwa maana nimepandwa juu ya mwamba, na marango ya kuzimu haitanitingiza. Wokovu wangu hautatingizika, ndoa yangu haitatingizika, jamii yangu haitatingizika. Kanisa la Mungu na madhabahu haya ya baraka hayatatingizika, kwa maana tumejengwa juu ya mwamba na tumepewa funguo ya kufungua kile tunachohitaji. Na ndivyo tunavyosema Cathedral tunajenga, tunaingia, kwa maana we have the key. Tunazo funguo. Hatuko peke yetu, sio kujengwa peke yake na kukaa pale. Tumejengwa juu ya mwamba na tumepewa funguo. Kile ambacho tutafungua hapa duniani kitafunguliwa juu mbinguni. Kile tutafunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, Bwana atusaidie. Hii funguo inapatikana kwa sababu ya wale walio na ushirika na Mungu, ushirika wa kidani. Funguo haipatikani hivyo. Petro akabadilishiwa jina, akaacha kuitwa Simon Baliona, akaitwa Petro, na akaambiwa, kwa sababu umejua hayo, nitajenga kanisa juu yako. Wewe je, ndoa yako, jamii yako, biashara yako, watoto wako, maisha yako imejengwa juu ya nini? Ufunguo umepewa ama hujapewa? Kwa imani tumepewa. Na nikihalisia hapa ni waziwazi. Sisi ni andiko la tuambia vizuri. Iwapo Petro alipewa funguo ya kufungua, nasi pia tumepewa funguo ya kufungua. Haijalishi ni nini kimefungiliwa, ni gani shetani ameyafunga. Sisi tunaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na kile tunachoomba anatupatia. Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni na mtapata. Kwa sababu tuna funguo. Maisha yetu haitakaa chini tena. Sitaishi nikiwa wa kushindwa, kwa maana ninacho funguo.
Nimepewa funguo kwa maana nimemjua Kristo, na uhusiano na ushirika wangu na Mungu ni wa ndani. Mungu amenipatia funguo wapendwa, na chochote niombacho anikabidhi, kwa maana ninaamini yeye yupo na azawadisha wote wamwendeao na kumuomba, nao wanapewa. Wapendwa, wacha tuwe na ushirika na uhusiano wa kindani na Mungu wetu, ili tupate kujengeka kwa kila maeneo ya maisha yetu, kindoa, kifamilia, kijamii, kibiashara, katika wokovu, maeneo yote. Kati tunazoishi wapendwa, zinahitajika tuwe na msingi ulio imara wa kujua Kristo Yesu, wa kupandwa juu yake, ili tusiuyumbishwe na chochote, kwa maana Yesu yuko pamoja nasi. Yesu akaambia wanafunzi, enendeni mkahubiri Injili njema ya habari ya Injili, nami nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Mungu yuko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari wapendwa, kwa sababu tumejua hata tuachilia, hata tupungukia, ni kwa sababu ni Mungu wetu. Kama kwa miguu yako mwambie Bwana, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu nimeamua, nimekata kauli ya kuwa na uhusiano na ushirika wa kindani na wewe, ili Yesu tarubeta itakapolia niisikie, kwa maana imani yangu nimeiweka kwako, njia zangu, mapito yangu nimeyaweka kwako, na umenijenga juu ya mwamba ulio imara.